Ukweli ni kwamba kifo cha marehemu Hashim Kambi kimeweza kuwashtua na kuwaumiza watu wengi sana, hususan wale ambao walikuwa wakifurahia pamoja na kupata mafunzo kupitia movie zake. Sasa kuna hili swala ambalo bila shaka inawezekana ikawa ni moja ya siri ambayo wengi walikuwa hawaijui, ambayo mzee Hashim Kambi enzi za uhai wake aliwahi kusema ni moja ya jambo ambalo laiti kama angeliambiwa mtu mwingine basi huenda angelikimbilia hilo swala, kwa sababu ilikuwa ni ofa nono sana. Lakini kabla sijakwambia kuhusiana na hili swala ambalo wewe pengine ulikuwa hulijui kuhusiana na Hashim Kambi na msimamo wake kwa ujumla, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kama ni moja watu ambao mmeguswa sana na msiba, lakini pia like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukisikiliza na kukitazama katika hii video hapa. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Sasa kama kawaida tumepokea habari za kusikitisha kuhusiana na kifo cha mwigizaji mkongwe nguli kabisa Hashim Kambi. Bila kupoteza muda, kuna hili swala ambalo alishawahi kuliongelea, ni siri of course hii nzito, ambayo kwa upande mwingine kwa wale ambao walishawahi kuisikia basi naamini kabisa kwamba wanaona kama vile jamaa alipoteza nafasi kubwa sana, ambapo katika moja ya mahojiano yake ya mwisho ambayo alishawahi kuyafanya kupitia kituo cha East Africa Radio, Kambi alishiriki simulizi ya kuvutia sana kuhusu msimamo wake wa maisha, ambapo hapa alikuwa anazungumzia kuhusiana na ofa ya jeshi la polisi. Alibainisha kuwa aliwahi kukataa nafasi ya kujiunga na chuo cha polisi, ambapo yeye alieleza kuwa kama angelikubali mafunzo hayo angehitimu na kupewa cheo kikubwa ambacho kingekuwa juu zaidi ya kile alichokuwa nacho baba yake katika jeshi la magereza. Yaani kiufupi ni kwamba Hashim Kambi alisemaga kwamba kipindi hicho baba yake alishawahi kumshawishi na kumwambia kwamba aweze kujiunga na chuo hicho cha jeshi kwa sababu laiti kama angelikubali basi baba yake angekuja kumpigia saluti kipindi ambacho mwanae angekuwa amekubali kufanya hilo. Anasema alikataa ofa hiyo hapo hivi kwa sababu ya mapenzi yake na sanaa. Licha ya fursa hiyo kubwa ya kiutumishi, alichagua kufuata mkondo tofauti uliopelekea kuwa mmoja wa waigizaji wenye heshima kubwa zaidi nchini Tanzania. Bila shaka kifo chake kimekuwa cha heshima zaidi na watu wameumizwa sana kuona kwamba wamepoteza icon muhimu sana katika kiwanda cha Bongo Movie. Lakini yote kwa yote, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihidimiwe na tumwombee huko aliko. Na yote kwa yote, rest in peace Hashim Kambi, tupo nyuma yako, tunakuja.